Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Salama.
Uko salama?
Usalama kabisa.
Fresh. Ehe.
Yani mshua ni kama tulivyozungumza jana bwana. Janja lenyewe nilikuwa nimeliokota ndio hili hapa. Si unajua ni kama kimazingira nililete ndio huyu hapa leo nimemleta.
Ah, karibu kijana.
Asante, asante, asante.
Asante. Karibu kijana ndani.
Asante, asante.
Karibu sana. Jisikie upo huru.
Asante kabisa.
Wapo na wenzako huko.
Haya.
Sawa.
Mimi bwana sina cha kusema bwana.
Asante sana.
Kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali. Janja ndio hapo nimemuokota mimi nimemleta. Najua naye ni binadamu bwana, asaidiwe kwenye mazingira mengine. Sawa.
Hapa kafika, hamna tatizo. Si unajua tunalea kila aina hapa. Na huyu siku mbili tatu tu kipita utamtambua. Huyu hali yake itakuwa nzuri. Hata afya itakuwa imekuwa vizuri na nini?
Aha. Sawa sawa.
Hapa tunalea watoto bwana.
Basi mzee bwana, mimi sina cha kusema bwana. Yaani kikubwa wadogo Janja mzee ale vizuri, alale vizuri na mazingira ya kubukua nini, masuala ya kitabu nini, apige sana mdogo asome.
Hamna tatizo, hapa kashafika.
Unajua tena sio watu wa
Mimi mwanangu nilijua umetoka umeenda kusupply mwanangu ngada.
supply ngada askari wangu, mimi supply ngada kati mimi nauza hela omboi. Yaani mimi supply ngada kati nauza hela. Omboi vipi?
Hapo mshamba kashalizwa hapo.
Hapa mshamba kashalizwa afu baridi barafu. Unajua maisha yetu. Maisha yetu si.
Basi kiache mwanangu, tukienda ghetto tunaenda kukisanua ukiangalia kina nini. Hapa mwanangu jao mazingira yenyewe tunaelewa.
Sema nini na wewe mwanangu sana, tusipangiliane bwana kwenye mazingira kama haya omboi. Wewe vipi askari wangu? Mbona tunapangiana sasa kwenye mazingira kama haya? Wewe utaniambiaje mwanangu kipaseli hapa ile tukakipigilia magetoni tukiangalia wote? Tunakiangalia wote vipi? Kwa hata kujifanya kwamba wewe unaweza sana, yani wewe utulie kama mshua, mimi nikawakande huko raia, ni uzero, afu umetulia kama hivi, mimi nije nikuletee mali tu askari wangu. Unataka mali mseleleko. Unachukulia ngangando.
Sasa babu wenyewe si unajua mwenyewe leo nimeenda wapi babu, tuliongea nini juzi?
Tuliongea nini nini wewe? Wewe nimekuelekeza nini ya mazingira? Sijakwambia kama tuingie road to force.
Babu Jenerali Shandu mbona anaanza kuongea ni kama vile unanikataa au?
Na ukataa vipi? Wakati nishakuelekeza toka jana mwanangu atakuwa tuingie mtaani tukakante. Alafu dakika za mwisho tunakuja kuniambia oh mwanangu kipaseli twende magetoni tukakicheki. Vipi wewe?
Basi baridi mwanangu Jenerali, hatugombani kwa ajili ya vitu vidogo. Mimi najua tukiingia tena night mwanangu tunapata hivyo hapo. So kesi wala ni. Hi, wewe jana umenishauri nini mwanangu? Ndio harakati nilikuwa naifanya leo mimi.
Kwa vipi sasa hapo kwenye?
Ule ushauri unaniambia nimpeleke dogo kule kwenye vituo nini? Fresh. Nimeenda kule nimepokelewa. Alafu cha ajabu babu, wasimamizi wa pale wakarimu. Yaani mpaka mwenyewe nimeshangaa, si unajua. Nimejishtukia mwanangu muonekano wangu nini nilivyo, nasema ataniletea miausho sana hapa. Lakini nimeenda babu amempokea kiustaarabu fresh, dogo amempa chumba, kwambia utalala hapa kuna wenzio. Alafu babu watoto wako wengi. Wengi babu.
Toto kibao. Wewe mwenyewe si unajua mwanangu sehemu za kulea watoto yatima. Lazima watoto wawe wengi, hata watoto wakiwa 200 pale wanasomeshwa na wanalala na wanakula.
Na wanawasomesha vipi babu?
Hi, omboi vipi askari jeshi? Sikiliza nikuelekeze. Wale watu wanaojitolea ujue wenye hela zao. Si unajua? Wanawasomesha watoto yatima, maana wale watoto wewe piga mahesabu watoto 200 labda wakiachiwa mtaani, unafikiri watafanya kazi gani watoto wadogo zaidi ya kwa mitaloni nini, si unajua, na kufanya vitendo vibaya, unyanyasaji wa kijinsia, si unajua. Kwa hiyo ina maana watu wenye hela muona kabisa sio kweli. Si tuna hela afu nyingi, hela zimejaa. Wana hela nyingi kama mimi nilivyokuwa na hela nyingi, mimi nina hela nyingi au vipi? Kwa hiyo ina maana dakika za mwisho muona kabisa ngoja ile tuwekeze, yani mjumba mkubwa, watoto wanakula wanalala baridi barafu. Hata wewe mwenyewe ukitaka unaenda kulelewa, sema ndio hivyo, una ndevu askari wangu.
Baridi Jenerali, mimi sikupingi mwanangu Shandu Boy. Ila nakuomba kitu hichi kimoja.
Au vipi?
Wewe ndo jicho langu. Wewe ndo unaanza kuniingiza kwenye harakati hizi hapa, wewe unanifundisha wewe. Masuala kunikataa acha.
Iko hapo kidogo ulicho nacho mwanangu, twenzetu unipatie hata chochote kitu na mimi. Alafu naiti kama kawaida, utakachokipata utanzidi.
Usiniambie hivyo, usiniambie mimi ndo jicho lako wewe, rekebisha kauli wewe. Unaniambiaje mimi ndo jicho lako? Kwa unachukulia ngangando, unachukulia poa. Jicho lako kwani wewe una jicho? Wewe vipi askari wangu wewe?
Jenerali Shandu, mimi sijamaanisha hivyo babu. Unaanza kuleta mambo ya ajabu, mimi sijamaanisha huko. Yaani nimemaanisha kiongozi wangu, yani wewe mbele mimi nyuma. Alafu nashangaa nikataa babu.
Oh, wewe sikiliza, mimi sina ufagio, afu sina mfagilie nani. Mimi mwenzako sina wema wala sepetu. Hii nyeupe kama zigi, nyeupe kama santa. Chupi kilemba msibashoga una matanga. Wewe mbona weka matanga? Sema wewe kauli zako mboys, zingatia bwana. Ongea kauli za kisela.
Poa jenerali.
Wewe sema mwanangu zingatia mazingira hapo wenyewe baridi barafu, wewe ndo mwanangu sana. Usiniambie habari za mbele wewe nyuma, wewe mbele wewe nyuma. Usiniambie hivyo.
Baridi mkuu, respect Jenerali Shandu, yani wewe ni kiongozi wangu mazima.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Pole ya nini?
Ah, sisi tunajua kiingia kule ndani kwenda kulala lazima tu litatokea la kutokea.
La kutokea litokee lipi sasa kwa mfano?
Ah, usinifiche, mimi naelewa kila kitu ndugu yangu eh. Unataka kuniambia haja kuanza?
Hivyo unanichukulia poa eh? Hata siku moja siwezi nikafanya kitendo kama kile. Babu, mimi sipo hivyo. Sijui unanielewa?
Ah, sio kweli, usinifiche, mimi ni ndugu yako. Naelewa yote, mimi nimeanza kuja kabla yako.
Hebu usiniharibie siku yangu.
Hata si wenyewe tulikuwa tunakaza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ikabidi tukubaliane na matokeo.
Hata siku moja siwezi nikafanya tendo kama hilo. Sijui unanielewa?
Hapana, mimi naelewa.
Oa vipi askari?
Dua nene.
Bila kuchoka.
Winji wa haipingwi.
Jembe juu. Kibampani.
Kibampani nakubali.
Hizo. Hizo.
Haipingwi.
Ya sheria kali.
Sheria.
Oa jambazi letu hilo.
Oya.
Kiziboti mbona ulipigwa?
Oya Shandu, vipi askari wangu pacha? Yeye ndo atakiwa huyu hapa anze kutoa heshima, sio mimi nitoe heshima jambazi langu.
Au vipi?
Ya.
Au vipi bwana?
Oya vipi hapo askari wangu? Vipi chafu? Utawala au sio?
Dua nene.
Imeisha nginga.
Haipingwi.
Pamoja.
Fresh.
Baridi.
Sema nini machiziboti? Umemwona ubalia usela? Huyu mwanangu alikuwa jela, maisha mabovu, alikuwa elewi. Balia katoka juzi kati tu, si unajua zile. Hapo kwenyewe tukiwa wanajeshi watatu ujue, tunafanya kitu ambacho kinaeleweka. Tunaingia mtaani, si unajua ile. Kama tunakinda tunakinda afu tunaponda. Si unajua zile.
Ya.
Oa we, hapo kwenyewe mwanangu huyu askari jeshi, si unajua zile.
Oya.
Mwenyewe mwamba, si unajua bila kuchoka machiziboti.
Ya. Bila kuchoka.
Tunajua zile. Oh, haina matambo.
Haina matata.
Sasa hivi tuko watu watatu ujue tunakanda kweli. Oa, si machiziboti, si unajua tunaishi bila kuishi.
Bishio.
Bila kuishiwa hapo kwenyewe jembe juu, si unajua ile. Si tushapagafu, tushakula mavi. Haina ufagio, haina oa. Oa, haina kumfagilia mtu, si muone mtu, si muandafie, hata kama ndugu yako tunapalaza tu. Tunakula. Au unasemaje?
Oya nakubali pacha, nakubali Shandu.
Hizo. Oa, hapo kwenyewe hivi. Bila kuchoka hapo kwenye.
Bila kuchoka. Oya haina michosho ya hapo askari wangu.
Yeah. Amen.
Oya haina michosho nginga. Si unajua ukiteleza umetelezewa. Au sio askari wangu? Ya, imeisha.
Jembe juu.
Jembe juu.
Ai, bila kuchoka hapo kwenyewe. Hivi. Oa, jembe juu sela nunta. Unajua sasa balia, unajua maisha naye.
Vipi? Mbona kama umenuna nuna, una mawazo sana? Mbona kama mnyonge hivi Jafari, unawaza nini? Eh?
Hamna mkuu, sina mawazo.
Sio unawaza. Umeelewa?
Kweli. Yaani sina mawazo kabisa mkuu.
Napenda sana watoto wanaojiachia.
Yaani mkuu, Sina tatizo hata kidogo, maana nilipotoka ni majanga tele yani. Hata ngombe kula kuja hapa nafurahi sasa hivi nakula na enjoy na watoto wenzangu. Kwa hiyo yani maisha yangu yashakuwa yani yamebadilika kifupi.
Sio kula tu kama hivi. Sasa hapa sisi tunalea watoto yatima wenye mazingira magumu kule, tunachukua tunakuja tunawalea na tunawaendeleza. Umeona? Kwa hiyo wewe swala lako lile la kusoma takusomesha. Sawa? Form 4 chuo na kazi tutakupatia. Sawa?
Sawa.
Ukitaka kitu gani tutakufanyia. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na mimi napenda vijana ambaye wanakuwa wanaongea. Umeelewa? Sio kingine unakuta vinatupa changamoto kubwa sana. Umeelewa? Lakini kama hivi nakuuliza kitu na nijibu, wewe tutakufanyia unachotaka. Uwe msiri. Mambo ya hapa usiyatoe kwingine au kumwambia mtu. Sasa kikubwa katika kituo hiki inatakiwa usiri. Neno nini?
Usiri.
Usiri. Usio unaongea kwa watu au tunayozungumza na mimi usimwambie mtu yote. Utaenjoy maisha. Utajua wewe kama unaanza kuishi kama malaika. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini zingatia neno tu usiri wa hapa. Kila watu wanaoishi makampuni, sijui nini nini, ila wana siri zao. Ila na wewe uwe na siri za hapa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Utaishi kama
malaika.
Hutajutia ukiwa na siri. Sawa?
Sawa.
Si umeona kule ulikokuwa zamani ulikuwa unateseka? Lakini hapa
Hapa siteseki hata kidogo yani.